Habari mpendwa mtazamaji, leo nitafundisha mbinu 10 bora zaidi ambazo zitakusaidia kuweza kumpata mwanamke mstaarabu wa kukufaa na ambaye sio kicheche. Unakuta mwanaume ana status nzuri tu, lakini anakosa mwanamke anayejielewa. Yaani unakuta mwanaume huyu anatamani apate mwanamke wa kufanana naye, mwanamke ambaye ataendana na status yake. Lakini kinyume chake anakuja kupata mwanamke kicheche, mwanamke hajielewi, mwanamke ambaye anakuja kwake kwa lengo la kumchuna. Sasa mpaka inafikia hatua wanaume wanaulizana. Unakuta mwanaume anamfuata mwenzie anamuuliza, hivi mwenzangu ulimpata vipi mwanamke wako? Mbona mke wako mstaarabu hivi? So utakuja kugundua ni kwa jinsi gani wanaume wanatamani kupata mwanamke mstaarabu ambaye atakuja kuwa mke bora na mama bora kwa watoto wake. Lakini kiuhalisia si kwamba wanawake wastaarabu hawapo. Hapana, wanawake wastaarabu wapo wengi tu, lakini kuna mbinu za kuweza kuwapata wanawake hawa. Wewe ambaye unalalamika una mwanamke ambaye si mstaarabu, mwanamke ambaye hujaridhika na tabia zake, jiulize ulimpata vipi na ulitumia mbinu zipi kumpata mwanamke huyo. Kwa hiyo kuna mbinu za kuweza kumpata mwanamke wa ndoto zako, na pia kuna mbinu za kuweza kumpata mwanamke kwa ajili ya kutimiza tu matakwa ya hisia zako. Kwa hiyo lazima mjue kutofautisha vitu hivyo viwili. Kutokana na hayo, Ipmmedia tumewaandalia somo ambalo litaelezea mbinu 10 bora za kuweza kumpata mwanamke mstaarabu. Hizi ni mbinu 10 bora ambazo zimepitishwa na Shirika la Ndoa Duniani. Mbinu hizi zitaweza kukusaidia kumpata mwanamke ambaye ni hitaji la moyo wako, na mwisho wa siku akawa sio tu mke bora na mwema kwako, bali mama bora wa watoto wako, mwalimu wa jamii na kiongozi bora wa taifa letu. Ili kuweza kumpata mwanamke wa ndoto zako, jambo la kwanza ni kumtanguliza Mungu mbele. Unapodhamiria kumpata umpendaye, ni heri ukamshirikisha Mungu wako. Jikabidhi kwa Mungu na umuombee mema huyu unayemtaka awe wako. Mtumie meseji zenye ujumbe wa Mungu, mkumbushe mambo ya ibada, mambo ya kumcha Mungu kwa upole na kwa unyenyekevu mkubwa. Hapa simaanishi kwamba uanze kumhubiria neno, hapana. Tafuta pointi 2 au 3, anza nazo hizo, muelekeze vyema mpaka akuelewe. Mbinu ya pili, omba namba ya simu kwa ustaarabu. Usitumie papara. Unapoomba namba ya simu, hakikisha huombi kwa papara. Yaani usionyeshe kama vile una shida sana na usionyeshe kama unataka kumtongoza. Bali onyesha kama unataka tu urafiki wa kawaida, yaani rafiki wa kuchati naye tu kawaida. Mbinu ya tatu, usimtafute kila mara kwa siku za mwanzo. Kwa mfano, akikupa namba leo, kausha, usimtafute siku hiyo hiyo. Mtafute hata baada ya wiki, msalimie tu afu mpigie. Sasa hapa busara zaidi zinatakiwa zitumike. Inatakiwa uangalie muda ambao unadhani yeye atakuwa free, na sio tu unakurupuka usiku wa manane unampigia mwenzako muda huo yupo kazini, wewe unapiga piga tu simu. Hapana, kuwa mstaarabu, tanguliza busara mbele na usiongee naye zaidi ya dakika 5. Jitahidi kuwa short and clear. Mbinu ya nne, mtumie message na kumpigia simu ambazo hazina karaha. Hakikisha kila siku unamtumia message mara 3 na kumpigia simu mara 1. Yaani asubuhi mtakie asubuhi njema, mchana pia unamtumia message fupi ya kumjulia hali, jioni pia hali kadhalika unamtumia message fupi. Halafu usiku piga kumpa pole na heka heka za mchana. Ongea naye si zaidi ya dakika 5 ili usije ukamchosha na kumboa. Na mbinu ya tano ya kuweza kumpata mwanamke mstaarabu ni kutumia maneno yenye staha wakati wa maongezi. Hakikisha hutumii maneno ya mtaani sana. Kwa mfano, kumwita mwenzio oya, inakuwaje, michongo vipi, barida, mzuka, poa na kadhalika. Tumia maneno mazuri ya busara, kwa mfano, umeshindaje, habari yako na kadhalika. Yaani asije akakuona kama vile wewe ni mtu ambaye hujitambui au mhuni. Mbinu ya sita ya kumpata mwanamke mstaarabu ni kujenga naye urafiki.
Weka naye urafiki wa kudumu kiasi kwamba awe anakumisi, na ukimteksti asipojibu kwa wakati, mtumie vocha hata ya buku. Ila hapa inatakiwa uangalie sana, usitumie sana pesa ikakushawishi, la sivyo mbinu yako inaweza ikafeli. Unaweza kumuomba kutoka naye auti, na akikubali basi mpeleke sehemu tulivu yenye adabu, na sio unampeleka baa. Mkiwa huko ongelea zaidi maisha ya kawaida ya mwanadamu, sio unaanza kuongelea habari za ex wako, sijui ishu za mapenzi. Hapana, usiongelee kabisa mambo hayo. Weke vijistori vya kuchekesha ili awe anafurahia kampani yako, na hata mkiondoka hapo awe anakumisi. Mbinu ya nane, unatakiwa uwe unaongea kwa vituo. Usiongee kama cherehani. Kwa mfano, ukiwa unapiga naye stori kwenye simu, usiwe mtu mwenye maneno mengi. Na hata mkiwa pamoja basi, usiongee sana kama chiriku. Unatakiwa kupangilia maneno, yaani fikiri kabla ya kusema. Mbinu ya tisa ni kuwa mcheshi. Nadhani unafahamu ya kuwa njia ya kumvutia mwanamke lazima utumie lugha ya ucheshi mara kwa mara. Na uzuri ni kuwa sio lazima uwe umesomea uchekeshaji. Unaweza kuelezea matukio yako ya awali ambayo uliona yalikuchekesha. Kama mwanamke anaonyesha dalili za kukupenda, basi kila neno utakalolitoa kiutani lazima atacheka. Mbinu nyingine ni kumsifia kadiri uwezavyo. Hapa unaweza kumsuka kwa kutumia mizaha wakati ambapo mko na marafiki zenu. Lakini wakati ambapo mko ninyi wawili tu, unaweza kutumia maneno ambayo hata yasahau kiurahisi. Kwa mfano, unaweza kumsifia jinsi ambavyo anavutia, jinsi ambavyo unajisikia raha kuwa naye karibu, jinsi ambavyo yupo tofauti na wanawake wengine, na maneno mengi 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 ambayo yataweza kumpamba mwanamke. Na hapa ujanja ni kutumia maneno ambayo yatamfanya yeye kujiona special kuliko yoyote. Na amini usiamini, mwanamke kama huyu atakuwa akikufikiria mazungumzo yenu kwa muda mrefu sana. Na mbinu ya mwisho kabisa, jitahidi kuwa bora zaidi kuliko wanaume wengine. Unajua, katika dunia tunayoishi siku hizi, kila mwanaume anatamani kuwa na mwanamke bora zaidi. Hivyo, kutaka kuwa na mwanamke unayempenda, lazima uwe bora kuliko wengine. Kwa sababu litakuwa ni jambo la ajabu sana ambapo wewe unahitaji mwanamke bora wakati wewe huna viwango hivyo vya ubora. Kwa hiyo, anza kujichunguza kwanza wewe, je, wewe ni bora? Je, wewe unastahili? Yaani hicho kiwango chako kinastahili kupata mke bora? So wanaume, kazi kwenu.